Wanaona sisi tutakufa hapa jangwani. Tuliona baba zetu wamekufa, tukiona kumezikwa, wengine tumeanza safari, na sisi wote tumefika mahali, sisi wote ni yatima, hakuna baba isipokuwa Musa, isipokuwa Kale, watoto wa Kalebu na wa Yoshua, hawa wengine sio. Sisi wote tumeona wazazi, na ikawa ni kama ndio lifestyle, lakini kuna majira ya Bwana ambayo inaitwa appointed time. Nasema kuna wakati unaitwa the appointed time, na ndio nasema umefika kwa maisha yako. Kama kuna mambo ambayo yamekufanya ulie, majira ya Bwana imefika ya kupandisha kilio chako, ya kupandisha kilio chako kiwa furaha, ya kupa pumziko, ya kupa pumziko kutoka na kilio chote. Musa akaongelesha na akademonstrate kama kionjo, akapiga wafalme wawili na kisha akachukua miji 60. Angalia, hata nikuonyeshe, kuna kitu ilitendeka hapa. Musa akafurahia sana. Sikia, mara nyingi Bwana akikuingiza, sikia mpendwa, Mungu ako tayari kukuingiza, lakini utaingia bila vita. Ni vita utashinda, ni mfalme wa huku utashinda, ni Sayuni utashinda, ni wale wengine utapigana ushinde. Kwa hiyo ukiona vita, jua ni majira yangu ya kuingia imefika. Ni kumuondoa, utamuondoa ndio uingie. Sema amen. Na Bwana amekutayarisha kile unahitaji ni kwa hodari, ni usiogope. Sema amen. Rudisha pale kuonyesha jambo. Sema aibu yako imefika kikomo. Sema kilio changu ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Na ninakuomba Bwana ukanitia nguvu za kupigana na kila mfalme. Omba ukimaanisha ni nguvu unapokea. Sema napokea uwezo wa kupigana na falme zote ambazo simama kunizuia nisiingie katika ahadi zako, katika pumziko yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kutoka leo napokea mafuta mabichi, kila falme zote, kila madhabahu yote ambayo imepigana na maisha yangu siku ambazo zimepita, kila tawala zote ambazo zimesababisha ukame, zimesababisha njaa kwa maisha yangu, siku ya leo na kuangusha, siku ya leo uanguke na kutangazia uanguke. Sema falme na mamlaka, anguka mbele zangu, hautasimama tena. Sema majira yako imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila tawala ambazo zimeleta kilio, ambazo zimeleta aibu, aibu ya kupungukiwa, aibu ya umasikini, majira yako imekwisha, hautasimama tena kwa maisha yako. Sema kila tawala zote, kila wachawi wote ambao uliinua kidole kuelekeza maisha yangu, kuelekeza hatima yangu, majira yako imekwisha, hautasimama tena, nguvu zako zimekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu ambayo yameleta kilio ya vunjika vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Sema natangaza kilio kimekwisha, aibu hutanifuata tena, pumziko njoo kwa maisha yangu. Sema milango ya kifedha funguka, milango ya mataifa funguka, milango ya biashara funguka, milango ya ushindi funguka, aibu toka kwa njia zangu, malango ya milele funguka, toka kwa njia zangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitaingia kwa hatima yangu, sitazuilika na chochote kwa jina la Yesu Kristo. Sema huu mwezi wa nane ni mwezi wangu wa ushindi mkuu, ni mwezi wangu wa kuinuliwa na Bwana, sitapungukiwa. Sema majira ya pili ya 2026, sema hii miezi 5 imebaki, ikawa ni miezi 5 ya urejesho, urejesho njoo kwa maisha yangu, ikawa ni miezi ya pumziko kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila jambo kwa maisha yangu na kuamurisha uishe, majira yako ime Yako kwamba hayatasimama tena, kwamba yamekwisha, kwamba ni kurasa mpya, kwamba unaingia Kanaani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kila madhabahu ambayo tunaongelelea kushindwa, kila falme, kila malapo, nimenena neno lako Bwana likatimie kwa maisha ya watu wako. Pasio moja atalia tena, pasio moja ataibika tena, pasio moja ataona ipo tena. Kutoka leo natangaza pumziko, pasio moja Bwana atakudhiaki. Pumziko, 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 pumziko. Kila magonjwa yeyuka, kila magonjwa yeyuka, kila magonjwa yeyuka, kila falme uishiwe na nguvu. Oh, shaka la baduki ya masokata yeseka pakata ya yeseka palia kota maya dodo yosokopolia yale ambayo nikayawezekana. Nasema mengine yalikaa kama maisha yako itakayo kulia milele. Nasema majira ya pumziko imekuja. Nasema ukurasa mpya umefika. Nasema utalia tena, hautahangaishwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Hautakuwa jobless tena kwa jina la Yesu Kristo. I give you glory. Na utaona Bwana akikuingiza mapumziko yako. Uko pale hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Kristo. Ni wewe Bwana unataka akupe pumziko. Inua mkono wako na mimi nitakuombea, naye Bwana atatenda makuu kwa maisha yako. Kwa pale, inua vizuri. Kama hujaokoka, inua mkono vizuri. Ni wewe nataka kuomba na wewe. Uko pale hujapeana maisha yako kwa Kristo, acha asisaidie. Uko pale hujaokoka, inua mkono wako vizuri kwa nguvu. Kila mwingine amefunga macho yake. I want to pray for you. Kama uko pale hujaokoka, unajua ukitoka hapa ni Jona, hawezi ukaenda Jona. Mbona nataka nikuombe. Sisi wote tumeokoka. Sikia, naamini kwamba Mungu anatuma neno lake na anaponya hali za watu, na sababu ya wakati hata sitakuita hapa, lakini nitaomba hapa na huyu Mungu ambaye anaguza watu na anaona mambo yao kwa siri, lakini nasikia nipe watu nafasi. Kama uko na jambo unasema naamini Bwana, hii acha akupea dakika 2, njoo niombe na wewe, naye Bwana atakutetea. Lakini ukija, nataka niombe mtu mmoja. Kuna mtu Mungu, umesikia kitu, unasikia kitu inatembea, mguu unasikia kitu inatembea na uchungu mguu, wewe nataka niombe, nataka nianze na huyo, na kama uko mgonjwa pia ukuje. Huyu mtu ako hapa kwa ibada, uko hapa umesikia kitu, umesikia mguu, unasikia kitu inatembea uchungu. I want to pray for you. Kama uko hapa, njoo, it is you. Na kama kuna mwingine uko mgonjwa pia nakupa hiyo nafasi, hauwezi ukahangaika tena. Kama uko hapa na uko mgonjwa, na kama uko na need ingine, njoo kwa na hujaokoka, nataka nikuombee wokovu na nikuombee baraka. Sisi wote tunatulia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja ambaye anafuatilia. Tangaza uponyaji kwa yule mgonjwa huyo ambaye amelazwa. I crack the sickness. I can come out of your sick bed in the mighty name of Jesus. Be delivered, be set free in the name of Jesus. Kama unafuatilia hujaokoka, sema Bwana Yesu, karibu kwa moyo wangu, fanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka leo nimeokoka, nitakuishia, nitakupenda milele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nimeokoka, utakuja kanisani, utatufikia na Bwana atakubariki. Inua mikono wapendwa, waelekezee hao wapendwa mikono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, inua mikono yako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, hey, tena na maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, naachilia watu wako kwa baraka. Hey, yalabadosia kalabalosa kapapalakata. Come on somebody. Pray the Spirit in the name of Jesus. Waelekezea mikono na utangaze kwamba majira yao, uponyaji wao, kwamba ukombozi wao, kwamba majira yao imefika ya kuondoka kwa utumwa wowote. In the name of Jesus, pray for them, church. Nisikie sauti yako ukiwaombea. Yakalabadosia kama gada. In the name of Jesus, I break every chain. I decree and I declare liberty, I declare freedom of God, freedom of God. In the name of Jesus, majira ya kuinuliwa. In the name of Jesus Christ, chochote ambacho kimesimama mbele yako, uponyaji na urejesho, uponyaji na urejesho. I break every chain, break every chain in the name of Jesus. Liberty, free Jina la Yesu Kristo, uponyaji mkamilifu, urejesho wa Bwana, ukombozi, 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 in the name of Jesus. Eh, lakata makaya yeye. Yesu kapakata makana, fungua kinywa chako uombe. Nasema machozi yako hautahangaika tena, hautalia tena. Ukurasa mpya, ukurasa mpya, ukurasa mpya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, receive your victory. Pokea kuinuliwa kwako, pokea urejesho, kila minyororo ivunjike. In the mighty name of Jesus, I break every chain. I declare in totality. In the name of Jesus, kila maroho ya ugonjwa, kila maroho yaliyovunjika uisiwe na nguvu na kukausha kila uchungu, kauka usipate nafasi tena. In the name of Jesus, I rebuke you, Satan. You no portion, you no portion in our life. In the name of Jesus, liberty makaya makata manasakata. Yosakapakatakata. Yosokopia nagadai. Yosakapakatika takapaya lala. A new season in your life. Urejesho, uponyaji. In the name of Jesus. Liberty in the name of Jesus. Liberty in the name of Jesus. Freedom of God, whatever power, whatever altar, I change it from this place. It will never stand another day. In the name of Jesus Christ. Shaka makalibadosia. Yosokopakatikatamalasi. Yekapakatakatamalosiaka. Yesokapandagada. In the name of Jesus, restoration of God, a new chapter, a new chapter, a new chapter, a new chapter. In the mighty name of Jesus. Lord, I thank you and I give you glory. I praise your holy name. Receive all the glory. Receive all the honor, praise. I call every prayer item a miracle. I release it, oh God. Another miracle I release it over the church. In the name of Jesus Christ, I thank you. In Jesus' mighty name, pigia Bwana makofi mazuri. Sikia wapendwa, enda ukifurahia Bwana amekutendea. Nasema enda ukifurahia Bwana amekutendea. It cannot be otherwise. Yeah. Nasema haiwezi kuwa reverse. It is not declared. It shall come to pass. Nasema utaleta ushuhuda kwamba Bwana amenitendea. Haya majira utaona Bwana akitenda kwa njia. Asante kwa Bwana wabariki. Pigia Bwana makofi mazuri. Kama unaamini Bwana amekutendea, shangwe shangwe na vigelegele kwa Bwana. Amen. Salimia jirani, mwambie jirani yangu niangalie vizuri, majira yangu ya urejesho imefika. Ukiona mambo yangu yamebadilika, jua ni sababu Bwana ameleta majira mapya kwa maisha yangu. Kuna mtu ambaye amekosa nafasi ya kujitabiria, jitabirie tena. Sema haya ni majira yangu ya kuinuliwa na Bwana, ya kubarikiwa na Bwana. Amen. Umeamini kile umesema, umeamini kile umesema, sawa sawa na vile umesema ikafanyike kwa maisha yako. Nasema isichelewe. Amen and amen. Asante, tunaweza tukaketi, tunaweza tukaketi. Mwambie Bwana, huu mwezi wa nane, acha nikuone na macho, acha nione ukitenda na maisha yangu, acha nione nikiingia pumziko. Chukua your best offering. Kama unafuatilia online 99 10 70 account into A Nyali West.